Kwenye maisha ni kawaida sana kukuta unafanya kitu alafu watu wanakusupport, lakini ni muhimu kujua kwamba kila anayekusupport ana sababu maalum ya kufanya hivyo. Intention ni muhimu kuliko action. Kwamba kujua sababu ya mtu kufanya kitu kwako ni muhimu zaidi kuliko kile kitu anachokifanya. Kwa sababu wakati mwingine anaweza akafanya kitu kizuri lakini akawa na nia iliyo ovu nyuma yake. Au wakati mwingine anaweza akafanya kitu ambacho wewe ukakiona hakiko sawa, lakini nia yake ilikuwa ni nzuri. Kwa uwezo wako wa kutambua na kutofautisha action na intention ni muhimu sana. Kwa hiyo unaweza ukawa ukapata mtu akakusupport kwenye mambo mbalimbali na kwa vitu mbalimbali na kwa sababu zinatofautiana kabisa. Watu wawili wanaweza wakakusupport kwenye kitu kwa namna inayofanana, lakini nia zao zikawa ziko tofauti. Kwa hiyo kuna vitu vinne ambavyo nataka uviangalie na uvijue kwa nini mtu anakusupport ambavyo viko nyuma ya yule anayekusupport. Cha kwanza kabisa, kuna watu wanakusupport kwa sababu wanawekeza. Yaani wanafanya investment, ni uwekezaji. Yaani wanachofanya wanaamini kwamba iko kipaji ulichonacho wakikusupport leo, siku ukiwa mkubwa zaidi watafaidika nacho. Hiyo kazi wanakutafutia, ukipata hiyo kazi watafaidika kupitia hiyo kazi. Either utawapa pesa au utawapa madili kupitia hiyo kazi, au kuna taarifa watazipata kupitia hiyo kazi, vyovyote vile, lakini wanajua kwamba wanachofanya ni uwekezaji. Kwa maneno mengine, wanakusupport kwa sababu wananunua hisa kwenye hicho kitu. Na hapa kwenye kuwekeza, wakati mwingine inawezekana hata mtu anawekeza ili akupate wewe. Kuna mtu anaweza akakusaidia, anachotaka pale sio ufanikiwe, anachotaka ni kununua loyalty yako kwake, kwamba akupate wewe ili uweze kutumika baadaye. Kwa hiyo inawezekana anawekeza ili apate pesa, au inawezekana anawekeza ili apate support yako ya baadaye, au inawezekana anawekeza ili kesho akikuomba kitu chochote au akikwambia kitu chochote ujisikie una wajibu wa kumfanyia. Kwa hiyo ni vizuri pia kujua. Najua ni jambo gumu kulifahamu hili, lakini ukijipa homework yako vizuri, nia ya mtu ni rahisi sana kuigundua unapoanza kuichunguza na kuwa makini na moyo wako. Kwa sababu watu wengi sana walishindwa kuelewa hili jambo na matokeo yake wakaona kama ni support ya kawaida, kumbe ni support ambayo ilikuwa inatolewa ili baadaye huyu mtu aje kuvuna vitu kupitia maisha yake. Na ndio maana unakuta mtu baadaye anakuja kulaumu. Anasema huyu bwana tulimsaidia sana, nilimsaidia sana, lakini angalia leo hanikumbuki nini na nini. Ina maana huyu mtu kumbe alikuwa anakusaidia sio kwa sababu alikuwa anataka tu kuona umefanikiwa, lakini alikuwa anawekeza kwenye maisha yako. Na huu ni mtego ambao usipoangalia unaweza ukakudhuru baadaye. Jambo la pili, kuna watu ambao wanakusaidia kwa sababu wanalipa fadhila. Yaani hawa kuna wakati fulani huko nyuma wewe uliokuwasaidia, kuna kitu uliwafanyia. Kwa hiyo kukusaidia kwao anakulipa tu fadhila, anajisikia na wajibu. Unajua kuna watu labda ulisaidia mtoto wake alikuwa anaumwa, ukamsaidia kumpa labda hela ya matibabu, au alikuwa anatafuta kazi ukamsaidia ada, labda ulimsaidia, au yeye mwenyewe alikuwa na shida fulani wakati fulani aliugua na nini, ukamsaidia sana. Matokeo yake ni kwamba wewe siku ukiwa una kitu cha kwako, atakachofanya atakusaidia pia, atakusupport. Kwa nini? Kwa sababu analipa fadhila. Ni kama vile wanarudisha kitu ambacho wewe uliwasaidia kwenye maisha yao. Kwa hiyo ni vizuri kujua pia kwamba wako watu kwenye maisha yao ambao kikubwa wanachokifanya wanakulipa fadhila kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba sio kila mtu anayekusupport anawekeza kama nilivyosema mwanzoni. Kuna mwingine tu ni hali ya kuonyesha kwamba anakushukuru. Na wakati mwingine sio lazima wewe umemfanyia. Kuna mtu anaweza akakusaidia leo au kusupport simple tu kwa sababu mzazi wako aliyokumsaidia yeye, au mzazi wako alishakumsaidia mzazi mwingine. Mimi mwenyewe nimekutana na watu wengi wa namna hiyo. Unakuta kuna watu nimekutana nao ambao walifundishwa na mama yangu. Mama yangu alikuwa ni mwalimu kwa muda mrefu sana. Nimekutana nao. Kuna mtu mmoja siku moja akaniambia, "Da, sasa mama yako mimi alikunisaidiaga sana. Kuna kipindi nilikuwa sina ada na yeye alikuwa mwalimu mkuu, akaja nikaongea naye ofisini, akanikubalia, akanivumilia na akanichangia pia sehemu ya ada ya kunilipia pale shuleni. Siwezi kumsahau. Na siku nilikuwa na changamoto fulani hivi kwenye ofisi moja. Alinihudumia yani kama vile ni ndugu yangu, alijisikia ule wajibu. Kwa kumbe alikuwa ananisupport kwa sababu alikuwa analipa nini? Fadhila. Na ndio maana ni muhimu sana kila unapopata fursa ya kusaidia watu ufanye hivyo, kwa sababu kuna siku wa watu watakusaidia, watakusupport wao, kama sio wao kuna watu wengine pia watakusupport. Lakini jambo la tatu unatakiwa kulijua ni kwamba wengine wanakusupport kwa sababu wanaona watu wote wengine wanakusupport. Kuna watu hawakusupport kwa sababu wanapenda, wanakusupport kwa sababu hawana namna isipokuwa lazima wakusupport. Yaani imagine mwanzoni pengine uliwafuata, mwanzoni walikuona, uliwatafuta, lakini they didn't care. Lakini sasa hivi kwa sababu wanaona kila mtu anaimba jina lako, kila mtu anakusupport, ndio wanakuja kujitokeza baadaye na wenyewe kukusupport. Kwa hiyo hawa wanakusupport kwa sababu tu ile ya mass opinion, kwamba watu wengi wanazungumza nini kuhusu wewe, watu wengi wanasema nini kuhusu wewe. Kwa hiyo they've got no option, inabidi na wao pia wajiunge katika kukusupport. Lakini huwa nawaambia watu siku zote, mtu yote ambaye aligoma kukusupport mwanzoni akaja kukusupport baada ya kuona watu wengi wanakusupport, usimfukuze, ila jua mahali pa kumweka. Narudia tena, mtu yote ambaye aligoma kukusupport mwanzoni lakini akaanza kukusupport baada ya kuona kila mtu amekusupport, hana namna, inabidi tu na yeye akusupport, usimfukuze, Ila jua mahali pa kumweka, kwa sababu kuna kitu amekuambia na kuna jambo amekufundisha. Kwa hiyo kuna watu ambao support yao sio kwa sababu ya kitu kingine chochote, wanakusupport kwa sababu hamna namna, inabidi tu na wenyewe wakusupport kwa sababu wanaona watu wote wanakusupport na wenyewe wanafuata ule mkumbo wa watu wengine. Na wa mwisho wanakusupport kwa sababu wanaamini katika uwezo wako. Yaani hao ni watu ambao wakikuangalia namna hiyo wanasema huyu jamaa mimi naamini tu katika uwezo wake. Hata kama hakuna mtu anayemsupport leo, huyu jamaa atakuja kuwa mwimbaji mkubwa sana. Huyu jamaa atakuja kuwa mwigizaji mkubwa sana. Huyu jamaa atakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Huyu jamaa atakuja kuwa ni kiongozi mkubwa sana pale baadaye. Kwa hiyo hao watu wanaamini katika uwezo wako, na mara nyingi wanaanza kusupport katika udogo wako. Watu wanaamini katika uwezo wako, waga wasubiri uwe mkubwa sana. Wanakusupport wakiwa katika hali yako, state yako ya kwanza au state yako unapokuwa mdogo. Na waga nawaambia watu sana, hao ni watu wa kuwazingatia sana kwenye maisha yako, kwa sababu ni watu ambao wanakuamini wakati hakuna mtu mwingine anayekuamini. Wanakusupport wakati hakuna mtu mwingine yuko tayari kukusupport. Na hawa manake ni watu ambao unaweza ukafika nao mbali, kwa sababu wana genuine heart kwenye maisha. Unajua ukifika juu, ukiwa pale at the top, kila mtu atakusupport. Lakini shida inakuwa huku mwanzoni ambako unawaambia watu ni supportini, supportini, hakuna anayejali. Wanasubiri ukifika pale ndio kila mtu anasema huyu ni mwenzetu. Wengine watatuma picha ambazo labda ulipiga nao, wengine watafanya hiki ambacho ulifanya nao, wanataka kuonyesha kwamba wako karibu sana na wewe. Wengine wataonyesha watu namba au chatting ambazo mshawahi kuchat nyuma. He doesn't care. Kama mtu hakuamini katika udogo wako, anakuja kukuamini umeshafika juu sana, haina nguvu kubwa sana. Heshimu watu ambao wanakusupport kwa sababu wanaamini katika uwezo wako. Na wengi unakuta wanakusupport sio kwa sababu wana vitu vingi. Hapana, wanakusupport kwa sababu wanaamini katika hatima kubwa. Unakuta wana nafasi ndogo, wana pesa kidogo, wana uwezo kidogo, lakini hawaachi kucontribute, hawaachi kukusupport, hawaachi kuwekeza kwenye maisha yako. Hiyo inamaanisha wanakusupport sio kwa sababu kuna kitu wanategemea watavuna baadaye. No, hawa wanaamini tu kwamba wewe uwezo wako unatakiwa uonekane na future yako ni kubwa, na wao furaha yao ni kuona kwamba wewe umefika mbali katika maisha yako. Sijua kama katika maisha yako umeshawahi kukutana na kundi lote kati ya hawa wanne ambao nimewasema ambao wanakusupport kwa sababu yote ile. Ningetamani sana uniandikie hapo chini kwenye comment, na mimi nitajifunza pia kupitia uzoefu wako katika watu wanaokusupport. See you at the top.